Wakati tatizo la ukosefu wa choo likizidi kuathiri watu wengi sana, na watu wanazidi kuhangaika, wanatumia dawa hizi, wengine wanatumia dawa hizi, ili mradi tu waweze kupata fursa ya kwenda chooni kuweza kujisaidia. Tatizo limekuwa kubwa sana, lakini swala ambalo linabakia ambalo linawachanganya watu wengi sana juu ya tatizo la ukosefu wa choo ambayo tunaita kwamba ni constipation. Ni kwamba ni nini hasa ambacho kinasababisha tatizo hili? Mada ambayo iko mezani ni nini kinasababisha tatizo la ukosefu wa choo au kupata choo kigumu sana na unapata choo kama cha mbuzi. Ni Emmanuel Mpaliye, Nutrition Specialist. Ni kukaribisha katika YouTube channel yangu ambayo inahusika na masuala ya lishe na magonjwa sugu. Bila kupoteza muda, tuingie kwenye mada husika. Tatizo la ukosefu wa choo ambayo kama ni constipation. Ni kupatie tu ufahamu zaidi juu ya namna choo kinavyotengenezwa ndani ya mwili wako. Choo hakiwezi kutengenezwa bila kitu ambacho ni kwamba ni nyuzi nyuzi, ambacho ni kwamba kwa lugha nyingine ni fiber. Fiber, nyuzi nyuzi tunaita kwamba ni aina ya wanga ambayo huwa kikawaida unapokuwa umekula chakula chako huwa haimengenyi, huwa inaenda mpaka kwenye utumbo mpana, na fiber huwa tunasema kwamba ni chakula kwa ajili ya bakteria wazuri. Fiber zile au nyuzi nyuzi ndo ambazo huwa zinashikilia yale maji ili choo kisiwe kigumu, au zile taka taka ambazo hazijafyonzwa zisiweze kuwa ngumu, lakini fiber hizo hizo ndo zinafanya zile takataka ziweze kuwa nzito, na hapo wewe tunasema kwamba mwisho wa siku ukienda chooni ungetoa unashangaa unatoa mzigo mzito tu mzuri na bila kutumia nguvu yoyote. Ni kwa sababu ya hizo fiber. Kwa hiyo huwezi kutengeneza choo, huwezi kutengeneza matakataka, huwezi kuyatoa bila kuwa kina kitu ambacho kinaitwa kwamba ni fiber. Sasa ni kitu gani ambacho kinasababisha tatizo la ukosefu wa choo ama kupata choo kigumu ambacho ni kama cha mbuzi? Ni sababu zipi? Sababu tunaziweka kwenye makundi mawili. Moja ni sababu ambazo sio ambazo zinakumba watu wengi, ambazo sio za mara kwa mara. Kundi la pili ndio sababu kuu ambazo zinasababisha tatizo la hiyo la ukosefu wa choo. Tukianza na hili kundi la kwanza, ambapo visababishi si vile ambavyo ni common sana kwenye jamii yetu. Moja, kwa mfano, tatizo la bawasiri. Kwa na bawasiri kunawezekana inaweza ikachangia habari za ukosefu wa choo, japo mara nyingi tunasema ukosefu wa choo ndo huwa ndo chanzo cha kwanza cha mtu kupata nani hiyo bawasiri. Lakini ukija kwa mfano sababu ya pili ni kupata magonjwa ambayo kwamba ni systematic disease, ambayo haya magonjwa ni pamoja na magonjwa yote ambayo yanaathiri mfumo wa fahamu, mfumo wa nervous. Magonjwa kama multiple sclerosis, kuna ugonjwa kama Parkinson disease, kuna ugonjwa ambao una block kwenye utumbo, ndio kwamba ni bowel obstruction. Ukija kuna matatizo ambayo yanaathiri uti wa mgongo. Yote hayo huwa kuna namna ambavyo yanaweza kuchochea, ila ni wachache sana ambao wana changamoto hizi. Ni wachache sana ambao wana changamoto hizi. Kwa hiyo ni sababu ya pili. Lakini sababu ya tatu ni kuweza kujongea muda wote unakaa umetulia. Yamkini huna uwezo wa kujongea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa sababu basi ulipata ajali ama kwa sababu ulipata stroke. Kwa hiyo kukaa sehemu moja na ile misuli kushindwa kucheza cheza, basi kunawezekana kusababisha wewe ukawa na tatizo la ukosefu wa choo au ukawa unatoa choo kigumu sana. Lakini sababu ya nyingine ni pamoja na matumizi ya dawa aina ya laxative, ambayo dawa hizi pia ambazo wengi huwa wanazitumia, mwisho wa siku unajiita kama bila kuzitumia hizo dawa huwezi kwenda chooni. Kwa hiyo ndio changamoto hizo dawa pia. Lakini sababu ya mwisho ni kutumia baadhi ya dawa, hususan kama dawa za kupunguza asidi ambazo ndani yake zina aluminium. Hizo dawa pia antacid hizo za design hiyo zinaweza kuchochea ile tatizo. Lakini pia kuna kutumia dawa za kupunguza maumivu ambazo hususan ni kama narcotic drugs, zile pia zinaweza kuchochea hii changamoto. Kuna baadhi ya dawa pia, kwa hiyo jitahidi unapokuwa na nani, kama na changamoto hiyo, jaribu kuzungumza na daktari wako aweze kuona namna ya kuweza kukusaidia. Lakini hizi sababu hizi ambazo nimezitaja zinakumba watu wachache sana, kama 3% kati ya 100%. Zaidi ya 90% Ya wahanga wote wa tatizo la ukosefu wa choo, sababu zipo kuu mbili kwa nini watu hao wanapata choo kigumu kama cha mbuzi, ama wakati mwingine baadhi ya watu hawapati choo. Yaani kuna mtu akienda chooni na anapata choo kigumu mpaka wakati mwingine anachanika kabisa. Sababu zipo kuu mbili ambazo zinakuhangaisha wewe. Cha kwanza, walio wengi hawapati nyuzi nyuzi, hawapati vyakula vyenye nyuzi nyuzi vya kutosha, hawapati fiber. Na tulishaona kwamba fiber au nyuzi nyuzi ndo ambazo zinasaidia katika kutengeneza choo kiwe laini na kiwe kizito na ikiwe rahisi sana wewe kutoa. Hiyo ni sababu ya kwanza. Yaani kwa wale wengi kafuatia kwenye ulaji wao wote, ukiangalia asilimia kubwa wanakula vyakula ambavyo havina nyuzi nyuzi. Sababu ya kwanza. Sababu ya pili, wengi wanakula vyakula vyenye protini za wanyama, hususan kama protini kutokana na maziwa. Sasa nikufahamishe kidogo hapa kwenye issue ya protini. Kwanza nikutajie vyakula vyenye protini za wanyama. Kwa mfano kama nyama, maziwa, mayai, hususan na samaki. Vyakula hivi vimesheheni protini nyingi sana, ambayo ni protini ya wanyama. Sasa wengi wanakula sana vyakula hivi kuliko kula vyakula vitokanavyo na mimea ambavyo vina hizo nyuzi nyuzi. Lakini sasa protini itokanayo na wanyama inahusika vipi kwenye tatizo hili? Nisikilize kwa makini. Protini hususan kama protini zitokanazo na maziwa ya ng'ombe, ni kwamba huwa hizi zina uwezo, mara nyingi zinakuwa zina kama vile zina hali kama kuchochea kama allergy. Zinasababisha allergic reaction kwenye misuli ya utumbo mpana. Fahamu, ukishatengeneza choo, kinachotakiwa choo hakiwezi kujishusha chenyewe. Kwa kitahitajika, ambacho kinahitajika pale ni kusinyaa na kutanuka kwa ile misuli kwenye utumbo mpana, ndio itaweza kusukuma kile choo na wewe utaweza kukitoa kirahisi. Kwa hiyo hata kama unaweza ukawa uweze na choo, lakini kwa kuwa tayari ile misuli imeparalyze, ni kwamba kuna uwezekano usiweze kupata choo. Kwa hiyo hizi protini nyingi kwanza za nyama zinaathiri ile misuli iliyopo kwenye utumbo mpana, au ina paralyze ile misuli kwa kiasi kwamba inaweza ikasababisha wewe kutokuweza kusukuma kile choo. Kwa hizi sababu kuu mbili ndio zinazokutesa. Kwa tafasiri hiyo, ukiangalia wengi ambao wana shida hii ni wapenzi wakubwa sana kutumia maziwa ya ng'ombe, lakini pia wanakula vitu kama nyama, maziwa, mayai kwa wingi sana. Vitu hivi yani wanavipenda mno. Kwa hiyo hivi vyakula havina nyuzi nyuzi. Nikufahamishe kitu kimoja tu kwamba nyuzi nyuzi zinapatikana kwenye mmea tu peke yake. Nyama haina nyuzi nyuzi, mayai haina nyuzi nyuzi, maziwa hayana nyuzi nyuzi, wala samaki wala dagaa havina nyuzi nyuzi. Nyama tunamaanisha hizo nyama ya ng'ombe, nyama za kitimoto ama nyama ya kuku, vyote havina nyuzi nyuzi hivi. Vimesheheni protein, ambayo hii protein ni tunasema kwamba ndio inaweza ikaathiri pia ile misuli isiweze kufanya kazi vizuri. Kwa tafasiri hiyo sasa, ukosefu wa fiber wa nyuzi nyuzi kwenye vyakula na vyakula, maana yake huli vyakula kutokana na mmea sana, na wewe nakula protini nyingi sana zitokanazo na wanyama, ndio zinakusababisha wewe unateseka chooni. Unaenda chooni wakati mwingine unataka kujisaidia mpaka unachanika, unatoka mpaka na damu. Hizo ndio sababu ambazo wewe zinakuumiza, hakuna sababu nyingine. Sasa unatakiwa ufanyeje uweze kujinasua na tatizo hili? Basi suluhisho juu ya tatizo la ukosefu wa choo alimaarufu kama constipation nitaileta katika video nyingine. Hivyo stay connected, endelea kusubscribe katika channel yangu hii ili uendelee kujifunza zaidi juu ya masuala ya lishe na magonjwa haya sugu. Ulikuwa nami Emmanuel Mpaliye, ambaye kitaaluma ni nutrition specialist. Nikutakia wakati mwema, kwa heri.